Online TV.
Wenu katika mkoa wetu wa Arusha ni uimara wa uchumi wetu. Tunazidi kufarijika sana tunapopata nafasi ya viongozi wetu wakuu kuja katika mkoa wetu wa Arusha kutufungulia mikutano mbalimbali na kutuma salamu duniani ya usalama na utulivu na amani tulionayo, na kufanya mataifa mengine yaendelee kuiamini Tanzania na kuja kufanya shughuli zao katika mkoa wetu wa Arusha. Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kukukaribisha wewe binafsi, lakini na kukushukuru pia kwa kuendelea kuwa kiongozi ambaye ni kimbilio kwetu. Sambamba na hilo, tunaomba utufikishie salamu zetu za upendo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na umwambie Arusha ulivyoikuta Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tunamhakikishia ndoto yake katika mkoa wetu wa Arusha itatimia. Tumeomba Mungu na tumebariki mkoa wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulifanya matembezi ya amani katika mkoa wetu. Kupitia kwako naomba niwashukuru sana viongozi wa dini, dini zote, Waislamu na Wakristo walihamasika kwa wingi, na tulifanya maombi yetu kutoka roundabout ya Impala mpaka kwenye mnara wetu wa Mwenge. Wananchi walijitokeza kwa wingi sana, na kwa kweli misingi mlioijenga ya amani na utulivu na umoja wa madhehebu ya dini umekuwa ndio nguzo kuu ya mafanikio makubwa tulionayo katika mkoa wetu wa Arusha. Na tumekubaliana ya kwamba mkoa huu utaongozwa na Mungu, kwa sababu tunajua pasipokuwa na Mungu hakuna jambo tunaloweza kulifanya. Ikikupendeza na ukitaka kufanikiwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, 2025 uwe mwaka wa tofauti, njoo usherehekee na sisi mwaka mpya Arusha. Ndio mkoa pekee ulioombewa hadharani na sirini, na tumetamka kila aina ya baraka, na nimewaambia Watanzania wote kokote kule waliko waje kula sikukuu Arusha. Tutakuwa na siku tatu za mwaka ambazo hazijawahi kutokea. Kwa hiyo ninaomba tu kutumia hadhara hii kukuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikikupendeza ujumuike na sisi mwaka mpya angalau katika mkoa wetu wa Arusha, na tunakuhakikishia maombi utakayoyapata hapa na baraka utakazoondoka nazo, hakika 2025 utakuwa mwaka wa baraka kwako na kwa Mheshimiwa Rais wetu pia. Pamoja na hayo mengi niliyosema, nilikuwa natamani katika siku nne kwa wingi mlionao huu, mkiamua kugawana tu kila mtu aende kwenye kata moja moja, yani baada ya yale mafunzo na semina mkakubali, hebu twende kwenye kata moja moja ya mkoa wa Arusha ili muondoke hapa mmenisafishia rushwa. Kwa kweli nitawashukuru sana. Na nimeongea na waziri wetu wa ardhi, tuna mpango kabla mwaka huu kuisha tuwe na siku tatu za kukomboa ardhi ya wananchi wa mkoa wa Arusha ambao wameteseka kwa muda mrefu wakitafuta haki zao. Na najua kaka yangu Chalamila katika hotuba yake na mipango yake, moja ya eneo nyeti linaloumiza Watanzania wengi ni ardhi. Watu wanadhulumiwa nyumba zao, watu wanadhulumiwa viwanja vyao, watu wanabaki na maumivu na machozi, na wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya ardhi. Sisi tumeamua kama mkoa tutasimama na wananchi hasa wenye haki ili waweze kupata haki zao kupitia nafasi ambazo nyinyi viongozi wetu mmetupatia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.